Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakimfuatilia tokea anatoka mpaka leo hii alipofikia. Hii ni album yake ya pili na imepokelewa vizuri sana na watu wengi sana wameipa positive review, hususan watu ambao wapo katika game ya mziki kwa muda mrefu, watu ambao wanafanya vizuri pia katika game hii ya mziki wa Bongo Flava. Na moja kati ya watu ambao tumeshawahi kuwazungumziaga before, ambao pia walishawahi kumzungumzia Harmonize kutokana na mafanikio ambayo anayofanya au movement ambazo anazifanya katika game yake ya mziki tokea since day one mpaka hapa alipo. Huyu hapa si mwingine bali ni Professor Jay. Nadhani tunamfahamu kabisa Professor Jay Joseph Haule au Jay wa Mitulinga. Ni kwamba this time around bwana Professor Jay amepata nafasi ya kumzungumzia tena Harmonize Konde Boy, na leo utamsikiliza kidogo kwa ufupi, lakini kama ulikuwa hufahamu ni kwamba hapa hapa katika channel yetu tushawahi kuzungumzia hii issue ambapo Professor Jay alishawahi kumzungumzia Harmonize akidai kwamba Harmonize bwana ni msanii ambaye kiukweli anatakiwa apate support kubwa sana kutoka kwa mashabiki na watu wengi sana wadau wa mziki huu hususan huu hapa mziki wa Tanzania Bongo Flava, ili ufike mbali. Harmonize anahitajika apewe support kubwa sana kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanajituma na wanajitahidi kufanya vitu vikubwa, kwa sababu ukitazama Harmonize bwana ni moja kati ya, ukiacha tu na kwamba anafanya vitu vikubwa sana katika mziki na ni pia vile vile anawa inspire na kuwasaidia vijana wengi sana. Professor Jay alishawahi kuzungumza wakati anafanya interview pale Times FM, alidai kwamba Harmonize bwana tokea kipindi yuko Wasafi ni kwamba alikuwa hana kiasi kikubwa sana cha pesa, yani mwenyewe hayuko financially stable, yani mwenyewe alikuwa hayuko vizuri kiuchumi, lakini still alikuwa akipita sehemu ambazo alishawahi kufanyaga kazi hapo zamani. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana hapo zamani alikuwa anauza maji Kariakoo. So kuna siku alipitaga Kariakoo nini akakuta vijana wanateseka pale wanauza maji na machinga wengine kibao. Harmonize alimwaga pesa, yani aligawa pesa kwa wale vijana sana. So ile pale ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani Harmonize anakumbuka alipotoka, anathamini na anatambua mchango wa watu ambao, au anatambua vitu vigumu ambavyo wanapitia vijana wengine mtaani. So kitendo cha Harmonize kwenda kugawa pesa pale Kariakoo, sehemu ambayo alikuwa anafanyaga biashara zamani ya kuuza maji, kitu ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani yeye anakumbuka alipotoka. So hicho aligusia Professor Jay wakati anafanya interview pale Times FM. Lakini sio hilo tu, pia vile vile ni kwamba Professor Jay bwana alizungumza akadai kwamba katika kuhusiana na swala zima la inspiration kwa vijana wengine ni kwamba Harmonize bwana ameonyesha kuwa mfano bora sana kwa vijana wengine, kwa sababu Harmonize amekutana na vikwazo vingi sana katika maisha yake. Hiyo inaonyesha, inawa inspire vijana wengine kwamba wasikate tamaa, kwa sababu Harmonize amekutana na vikwazo kibao, na kila anapokutana na vikwazo sio kwamba anarudi nyuma, sio kwamba analegalega kwa namna yoyote ile, ndo kwanza anazidi kufanya vizuri. Angalia, Harmonize amejitoa Wasafi akapigwa faini ya takriban milioni 600 akalipa. Watu wakadhania kwamba atapotea kwenye game au atayumba kiuchumi au namna gani vipi, lakini hakuna, akaendelea kufanya kazi vizuri, akaanzisha mpaka na lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide, anazidi kufanya vizuri mpaka leo. Harmonize pia vile vile baada ya kutoka Wasafi ameshakutana na vikwazo vingine kibao, amekutana na maskendo, makiki, picha zake za utupu zilivujishwa na vitu vingine kama hivyo, watu wakajua kwamba karia ya Harmonize inakwisha, lakini hakuna, ndo kwanza anazidi kutoa mangoma mengine makali na vitu vingine kama hivyo, akatoa Attitude alivyotoka WCB akatoa Uno, vyote hivyo vikafanya vizuri. And then hivi karibuni tena pia amekutana tena na skendo nyingine tena, lakini still skendo au kila kitu ambacho kila anavyozungumziwa vibaya Harmonize ndo anavyozidi kufanya vizuri. So hivyo ndo vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize ni mtu wa aina gani, ukiacha tu na muziki, na pia vile vile anaonekana kabisa kabisa kwamba ni kama idol kwa vijana wengine wengi, ni bonge moja role model au inspiration, kwamba ni mtu ambaye hakati tamaa na anazidi kufanya vizuri kadri ya anavyozidi kukutana na changamoto katika maisha yake. So ukiachana na hiyo yote, Professor Jay bwana this time around tena amezungumza kuhusiana na hii album mpya kabisa ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la High School. Amedai kwamba hakuisikiliza yote Mwanzo mwisho, lakini alipata nafasi ya kumfuatilia HARMONIZE wakati ana launch, na of course wakati HARMONIZE ana launch albamu yake kupitia Instagram Live, ni kwamba alikuwa ana play pale ngoma moja baada ya nyingine na anaelezea background story kuhusiana na kila ngoma, inspiration ilipotokea mpaka akatengeneza ngoma hiyo, ina maana gani, ina malengo gani, au alikuwa amemlenga nani hasa. HARMONIZE alifanya hayo yote kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So ukiachana na hilo basi, kiujumla ni kwamba PROFESA JAY bwana amesema kwamba kama nilivyokuwa nasemaga mimi hapa kila siku katika channel yetu ni kwamba HARMONIZE bwana amelenga soko jingine kabisa. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba
Alikiba ameachia
ideology ambayo aliyokuwa nayo sasa hivi HARMONIZE ni different ideology kabisa, yani mlengo wake ni mwingine. Lengo ni kutangaza zaidi mziki wake duniani, yani nje ya Tanzania, nje ya Afrika, huko ndiko sasa hivi HARMONIZE alipolenga. Na hata jana ameweka Insta story akidai kwamba hatakiwi kulinganishwa na msanii yoyote yule Tanzania, kwa sababu vitu ambavyo anataka kuvifanya au ameshaanza kuvifanya juu ya hii game ya Bongo ni tofauti kabisa na hakuna mtu yoyote yule ameshawahi kufanya, na anataka abadilishe game kabisa. Ni muda tu ndio unasoma, yani it's just a matter of time kama mwenyewe alivyoandika katika Insta story yake. So PROFESA JAY bwana amesema kwamba HARMONIZE bwana anakuja, alivyosikiliza kwa ufupi tu siku ile wakati ana launch ile album, amedai kwamba PROFESA JAY amesikiliza album kama mbili hivi zilizotoka hivi karibuni, yani ya Alikiba na ya HARMONIZE, lakini akasema kwamba album ya HARMONIZE bwana anaonekana kabisa ni mtu ambaye amelenga soko jingine kabisa, yani sio la hapa Tanzania tena, ni kwamba ana lengo la kufanya mziki wake ufike mbali zaidi. Nataka umsikilize hapa kidogo PROFESA JAY and then tutaendelea wakati anafanya interview na moja kati ya media hapa Bongo.
Nafasi ya kusikiliza album ambazo zimetoka hivi karibuni.
Nimesikia album ya Alikiba, nimefuatilia, nimesikia HARMONIZE, sio kwa ukubwa sana.
Alright? Okay.
HARMONIZE sijabahatika kabisa kuisikia 100%. Niliona, nilimfuatilia wakati ana launch.
Yeah.
Nimeona album moja ina test ya tofauti sana. Kwa kweli anajitahidi kutanua wigo mwingine. Nadhani ana target ya soko lingine tena, sio la Bongo. Nadhani anataka kwenda international. Hata Alikiba amefanya kitu cha tofauti.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza mtu mzima PROFESA JAY, Professor Jize, J wa Mitulinga. Hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza kuhusiana na album ya HARMONIZE Konde Boy. So Abu Kibanga bwana amekuja hapa akaandika kwamba Big Daddy anaitwa Joseph Haule, PROFESA Jize, huyo ndio legend mwenye msimamo, sio malegend wengine waoga kama akina nani. Ameandika hivyo. Lakini pia moja kati ya page kubwa tu hapa Tanzania pia wameongelea hilo swala, wameandika hapa katika page yao kwamba bwana msanii mkongwe nchini Tanzania PROFESA JTZ amefunguka kuhusiana na wasanii kuachia album sana hivi karibuni. Agusia album ya HARMONIZE pamoja na ya Alikiba. Alafu akasema kwamba kwa album ya amesikiliza album zote za Alikiba na HARMONIZE, lakini album ya HARMONIZE ina test ya tofauti kabisa, yani amelenga zaidi soko la nje ya Tanzania au nje ya Afrika kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza PROFESA JAY. Je, hii ni mara ya pili PROFESA JAY ameongea kitu kama hiki kuhusiana na HARMONIZE. Hebu ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Kwanza weka maoni yako katika comment section. Unaungana na PROFESA JAY? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.